Watakapoamka ndipo watakaposwali. Sheikh anasema hii ni khiyana katika malezi ya watoto, na Muislamu lazima awafanyie bidii watoto wake katika tarbia ya Kiislamu. Watoto ambao katika hali ile yoyote, wawe ni watoto ambao ni wazima, wawe ni watoto ambao ni wagonjwa, wawe ni watoto ambao wako na any kind of physical or mental challenges, watoto hao wana haki ya kuweza kutunzwa, ya kuweza kufunzwa, ya kuweza kupewa tarbia ya Kiislamu. Leo kuna habari ambazo kwamba zatufikia kutoka kwa ndugu zetu ambao wanajishughulisha na watoto walemavu. Wanasema kuna watoto wengi wa Kiislamu ambao wako na some special conditions kama vile autism, kama vile Down syndrome, kama vile cerebral palsy na conditions zingine ambazo ni za kimaumbile. Allah amewaumba hivyo, si kama watoto wa kawaida, ni watoto ambao wako na challenge kwa namna moja au nyingine. Baadhi ya wazazi wanawafungia, baadhi ya wazazi wanawaficha na wanaona kuwa hii ni aibu, ni mtoto aina gani ambayo wewe umezaa. Bali kuna baadhi ya dada zetu ambao wamenyimwa haki zao, imefikia wao hata kuachwa na kutalikiwa kwa sababu wamejaliwa watoto ambao wana hali kama hizi. Ikiwa una mtoto aina hii na umemfungia kwa namna moja au nyingine, umemnyima haki zake za tarbia, haki zake za kuangaliwa, haki zake za kutolewa na kusocialize na wenzake, jua ya kuwa hii ni khiyana na utakuwa masul amama Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni Allah ndiye anaumba, Allah ndiye anaruzuku, Allah ndiye anapatia mja wake mtihani anavyotaka. Kubali mtihani wa Allah and feel proud, be proud of what Allah subhanahu wa ta'ala has blessed you with. Na amwangalie mtoto wako, mtazame mtoto wako, msaidie unavyoweza, na utambue kuwa hiyo ni jihad, hiyo ni thawabu unajiwekea au unawekeza mbele ya Allah subhanahu.